Hatimaye Dulla Makabila amemtambulisha aliyekuwa mke wa Haji Sunday Manara kwa maana ya mtaraka wake. Huyu ni mrembo Rushyna, na ikumbukwe pia kwamba bwana Haji Sunday amemtambulisha na kumuoa aliyekuwa mke wa bwana Dulla Makabila kwa maana ya mtalaka wa Dulla Makabila. So jamaa ni kama amefanya barter trade hivi, inaitwa commodity to commodity. Yani jamaa da noma sana. Kumbe dawa ya kuchukuliwa mke ni kuchukua mke, eh? Hapa inaleta raha sana. Jifunze vitu angali mbichi wewe. Aya bana, kuna mwanangu mmoja alisema bongo kihama umetaka mwenyewe tu, raha tunajipa wenyewe, usisubiri kupewa kabisa. Asante sana kwa kuitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo unaweza pia kuendelea kuniandikia ujumbe sasa hivi kupitia press ya maoni hapo down imeandikwa comment, click bandugu zeni, twende sawa, tuendelee kujuzana kile ambacho au vipi bwana. Juzi hapa bwana, baada ya mambo yote kutokea na nini, ikumbukwe tu na after mission ya Haji Manara kukamilika, yeye kubahatika kumvisha pete mrembo Rushyna, Dulla Makabila aliachia ngoma yake moja inaitwa Furahi. Mle ndani amezungumza vitu vingi sana ikiwemo kumchamba sana tu Zairisha, akieleza mambo mengi sana kwamba mrembo alikuwa hajui kupika kwanza, alikuwa na mambo mengi sana ya hovyo bana. Ikumbukwe ndoa ya Dulla Makabila na Zairichi ni moja kati ya ndoa ambazo zilidumu kwa muda mfupi sana. Ila after hapo kila mtu akaachana na kuendelea na mambo yake. Rushyna kwa mara ya kwanza bana, wakati tunafahamu alipoachana na Haji Manara, wengi tuliona ni kama alikuwa na mahusiano na Harmonize, na kwa taarifa tulizozipata ni kama bwana Harmonize alipita kaenda zake kwa Rushyna, alipata chochote kitu pale. Wanangu wazee wa Cuba mnaelewa kupita kaenda zake, si mnajua zile tabia zenu So Hamo pia alipita akaenda zake, lakini lengo la mrembo Rushyna ni kama ilikuwa ni kuweka makazi pale, na nafikiri lakini kwa maana ya kama kweli Rushyna angefanikiwa kuingia kwenye mahusiano na Konde Boy, basi angekuwa amefanikiwa kumkomoa bwana Haji Sunday Manara kwa asilimia kubwa tu, lakini maybe Konde Boy aliona kama hapana, nitaingia kwenye vita ambayo sio yangu. Taarifa za chini chini tulizozisikia ni kwamba Rushyna alitimuliwa kwa Konde Boy, alibeba unajua ile anasema alikusanywa virago. Unakumbuka kuna siku alishare picha akiwa pale kwa Harmonize amevaa t-shirt iliyokuwa imeandikwa mgongoni Konde Boy. Ilikuwa imeandika Konde Genge, kitu kama hicho bana. Watu wakasema da, noma sana. Lakini kwa bahati mbaya ni kama misheni yake ilifeli. Kwenye moja kati ya ujumbe ambayo Haji amewahi kuvujisha alisema mrembo Rushyna ni mrembo ambaye alikuwa anatafuta maisha ya umaarufu muda mrefu sana, lakini akawa hayapati. Na ukifuatilia watu wengi wanaamini kwamba Rushyna anapenda maisha ya umaarufu sana, lakini ilikuwa ngumu kidogo kuyapata. Haji amewahi kushare moja kati ya conversation za kwake yeye pamoja na mrembo Rushyna walizokuwa wakichati pamoja kipindi hiyo wakati hawajawa na mahusiano. Rushyna alipompa idea ya biashara yake na kudai pia kwamba anahitaji kujoin na Haji Manara kwa maana ya kutumia umaarufu pia wa Haji ili kufanya biashara yake, na akatoa maidia kibao, japo Haji alivujisha hizo conversation, lakini hajamrudisha nyuma Rushyna kwa lolote lile. Bana, noma sana. Jana ilikuwa ni surprise baada ya Dulla Makabila kumalizana na bwana Haji Manara, vituko vichambo vya hapa na pale. Hatimaye Dulla Makabila amemtambulisha mrembo Rushyna kama mkewe yeye pia, kwa maana Dulla pia anakwenda kufunga ndoa na Rushyna. Da? Sijui kama unanielewa hapa eh. Ikumbukwe tu kwamba Rushyna huyu alifunga ndoa na Haji Manara ambaye amemuoa bibie Zairichi. Zairichi ambaye aliachwa na Dulla Makabila. Dulla Makabila ambaye pia amemchukua Rushyna, mrembo ambaye aliachwa na Haji Manara. Hawa ni wanawake wawili ambao walipigwa taraka nenda. Hawakupigwa taraka rejea, walipigwa taraka nenda moya kwa moya. Leo wamerudi kwa mabwana, yani wote wamerudi kwa mabwana ambao walipiga watu taraka. Wao wamefanya kuchange tu. Nimekujuza mwanzo, walichokifanya ni kama barter trade. Yani I don't know how to speak, nimejikuta nimechoka. Natazama kama sitazami hivi, kumbe inawezekana eh? Da. Sema Dulla kama kaupiga mwingi hivi. Kwa pande nyingine inaonekana kama kapanic. Nawaza ilikuwaje mpaka Dulla na Rushyna wanatafutana. Sema Rushyna pia ni kisu, mbona ni mrembo mzuri sana bana. Yaani sielewi kama hawa washikaji wamekutana kwa kupendana ama ndio hivyo tena wameamua kulipa tu visasi. Sasa kama watafunga ndoa hawa, Itakuwa ni hasira. Itakuwa ni hasira tu hizi mimi naona. Kutakuwa kuna penzo kweli, penzo kama penzo hapo. We penzo. Hivi kumbe mapenzi ni kitu rahisi kiasi hiki bana. Da. Complicate mambo. Kumbe watu wanaweza kupendana kizembezembe tu bwana. Ah, wezei. Basa bana, mimi nafikiri nikisign out mida hii hapo itakuwa inapendeza sana. Ana sign out mida hii hapa, then nitarudi mimi na tuendelee kuchekeshana na kujulishana mengi zaidi kutoka hapa Hot Chamber. I told you kuchekeshana cause hii ni story ambayo inanichekesha sana. Da, bana we. Hapa ni Pwagu na Pwaguzi. See you next time.
Touch of Star.